Basi karibuni katika episodi ya 7. Katika episodi ya 6 tuliona kwamba iliishia kwamba Princess Elizabeth alichukizwa sana na kile kitendo cha Princess Sophia kuwa na bodyguard, na ikatokea kwamba yule ambaye alitakiwa kumchumbia ambaye ni Sir James alipigana na kushindwa katika yale mapigano aliyopigana na Sir Leon. Kile kitendo kilimchukiza sana, alitamani angeweza kumdhibiti na kumwadhibu Princess Sophia kwa kitendo alichofanyia kwa kumwagia chai. Lakini kwa sababu alikuwa na bodyguard, bodyguard wake aliweza kufanya kazi yake ipasavyo. Sasa tuendelee katika episodi ya 7. Alionekana kijakazi mmoja akiwa anatokea eneo ambalo wanakaa farasi. Alitoka kwa kitendo cha kujificha sana, akiwa anaangalia huku na huku ili asionekane na mtu yoyote. Basi bila kujua kwamba alionekana, alielekea sehemu ambayo katika chemba anayoishi Princess Elizabeth. Alipofika alipiga magoti chini na kumsujudia. Elizabeth alimuuliza, "Vipi, umemaliza kazi yangu niliyokutuma?" Alijibu, "Ndiyo Princess, nimefanya kama ulivyonituma." Alinyanyuka na kuondoka. Basi Elizabeth aliendelea kusema, "Lazima nimkomeshe kipindi hiki. Hawezi kunifanyia kitendo cha leo na kuondoka hivi hivi. Siwezi kumwacha hivi hivi." Basi yule kijakazi aliondoka na kuendelea na shughuli zake. Jioni ile ilifika muda wa Princess Sophia kujifunza kuendesha farasi. Sir Leon aliondoka na kwenda katika lile eneo la farasi na kuwafungua farasi wawili, farasi mmoja mweupe na farasi mwingine mweusi. Yule farasi mweusi alikuwa ni farasi wa Sir Leon ambaye ndo aliyemzoea. Hakuna mwingine ambaye aliweza kumwendesha yule farasi. Farasi yule alimkubali Sir Leon peke yake. Basi upande wa pili alimshikilia kamba za farasi mweupe ambaye ndo angeenda kujifunzia Princess Sophia. Alipofika karibu alimwambia, "Sophia, naona leo uko tayari kwa ajili ya kujifunza leo kuendesha farasi." Akamwambia, "Niko tayari kabisa na niko fit." Basi alimwambia, "Umependeza sana leo ulivyovalia." Sophia alijiangalia na kusema, "Nimependeza na nini? Mbona nipo tu kawaida?" Akamwambia, "Ni kweli." Sir Leon alimjibu, "Umependeza sana ukiwa umevalia uniform za kuendeshea farasi." Basi nilimjibu Sir Leon, "Wewe pia umependeza, japo hujavaa uniform, umependeza pia na nguo zako za bodyguard." Tuliangaliana na tulicheka na kupeana tabasamu. Basi taratibu, mimi nilikuwa bado ni mdogo, ni mfupi. Yule farasi alikuwa ni mrefu sana kwangu. Alininyanyua ghafla na kuniweka katika kitako cha farasi. Niliketi nikamwambia, "Mbona unafanya hivyo? Mbona ningeweza kupanda mwenyewe?" Akaniambia, "Wewe ni mfupi sana. Itakuwa vigumu kupanda katika huyu farasi." Nilimjibu, "Hapana, mimi ningeweza kufikia tu. Natamani sana niwe mrefu kama wewe ili siku nyingine niwe narukia kwenye farasi bila kushikwa na mtu yoyote." Basi Sir Leon alinijibu, "Hata mimi natamani sana ukue haraka haraka." Maneno yake yalionyesha kwamba alikuwa anamaanisha kitu kingine. Basi baada ya kukaa kwenye farasi aliniambia inabidi ukae kwa kurelax, usijikaze sana. Akanipa ile kamba na kunionyesha jinsi ya kushika kamba ile ambayo ya kumvutia farasi na kumuelekeza jinsi ya kutembea. Alivyoniona kwamba nimeshakaa vizuri, aliniambia, "Sasa unaweza kuanza kutembea." Aliniambia mpige kidogo na mguu huyo farasi kwa kumshtua. Nilifanya hivyo. Baada ya kufanya hivyo niliona farasi anaanza kutembea taratibu. Kwa bado amesimama chini, bado akiwa hajapanda kwenye farasi wake. Basi alivyoona ninatembea taratibu na farasi, aliniambia, "Naona unaweza sasa." Akaniambia, "Mpige tena, ongeza kasi katika huo mguu wako, mpige tena kidogo." Nilifanya hivyo. Mara niliona ghafla yule farasi alianza kutrot, yani kuongeza mwendo na kutembea haraka kidogo. Nilikuwa na wasiwasi lakini nilifurahia kile kitendo kwamba Sir Leon ndo alikuwa mwalimu wangu. Basi farasi wangu aliendelea kutembea kwa haraka haraka na yeye alipanda katika farasi wake yule mweusi. Basi tuliendelea kuongea huku tunatazamana kwa tabasamu. Mara ghafla akaniambia, "Ukitaka aongeze spidi unampiga tena kwa nguvu. Spidi utakayompiga nayo ndio spidi ambayo ataenda nayo." Basi na mimi nilimpiga tena farasi wangu kwa nguvu zaidi kidogo, na kuwa nimeshikilia ile kamba kwa kuilegeza bila kumkaza, nikiwa nimerelax. Farasi alianza kukimbia kwa nguvu. Alikimbia sana, mimi niliogopa kwamba ninaweza kudondoka. Lakini Sir Leon aliniambia, "Usiogope, uko na mimi, tuko pamoja, hauwezi kudondoka."
Basi na yeye aliendesha farasi wake, tukawa tunakimbia huku tunatazamana. Na Trisha alibaki katika ule uwanja akiwa anatuangalia tunavyoendesha kwa maringo. Mara ghafla nilianza kuona farasi anaanza kukimbia tofauti tofauti bila kumuelewa. Alianza kunishangaza. Nilipatwa na wasiwasi sana. Mwili wangu ulianza kutetemeka. Kila nilipojitahidi kulegeza ile kamba asikimbie sana, farasi yule mweupe alionekana amekasirika sana, anakimbia bila mwelekeo, anakimbia huku na huku kwa spidi kali bila uelekeo. Sir Leon alivyoona vile alianza kuniita, "Sofia, Sofia." Na mimi nilipiga kelele, "Nisaidie, nisaidie." Niliona kama natamani kudondoka. Nilihisi yule farasi atanitupa chini. Nilijaribu kumsimamisha lakini nilishindwa. Yule farasi alikuwa mtundu sana. Hakuhitaji kusikiliza maneno ya mtu yoyote. Basi Sir Leon aliendelea kunifuata kwa nyuma na farasi wake. Nilihisi kabisa mawingu naanza kuona kizunguzungu mawinguni. Farasi yule alipofika mbele, alinyanyua miguu yake juu, miguu ya mbele huku bado anakimbia. Akawa ananirusha ili niweze kudondoka. Niligeuka nyuma kumwona Sir Leon akiwa ananifuata kwa nyuma kwa mbio. Nilipiga kelele, "Nisaidie, nisaidie, nadondoka, nakufa." Farasi huyu aliendeleza spidi. Mara ghafla niliona kama nimerushwa juu kutoka kwenye farasi. Nilifunga macho yangu, sikutaka kuona sehemu gani ambayo nitadondokea. Niliogopa sana. Niliita kwa nguvu, "Sir Leon, nisaidie." Kabla sijafika chini nilishangaa niko katika mikono ya Sir Leon. Alikuwa amenidaka, akiniangalia machoni, ananiuliza haraka haraka, "Uko sawa Princess Sofia? Uko sawa? Uko sawa kweli?" Nilishindwa kujibu, nilihema kwa nguvu sana. Sikuwa nimeumia popote, lakini ule mshtuko ulinifanya nisiweze kuongea chochote. Sikutamka hata neno moja zaidi ya kumwangalia machoni na kumwambia kwamba niko sawa, lakini sikuweza kutoa neno lolote. Aliendelea kuniuliza, "Uko sawa? Uko sawa?" Basi Trisha mjakazi wangu naye aliendelea kuniuliza, "Princess Sofia, uko sawa wewe? Uko sawa? Amka, amka." Nilikuwa nimefunga macho. Sikujua kinachoendelea. Nilitamani kuambia niko sawa, lakini sikuweza kutamka neno lolote. Ule mshtuko ulinishtua sana. Ghafla Sir Leon aliwaambia wale wajakazi wanipeleke katika chemba yangu. Walinipeleka katika chemba na kunilaza kitandani. Nilikuwa nimepoteza fahamu. Basi Sir Leon aliwaambia wajakazi wangu waweze kuniangalia kwa ukaribu, na aliitwa dokta wa ile palace kwa ajili ya kuja kunicheki. Basi dokta alivyoelezewa kilichotokea aliwaambia, "Msiwe na shida, hajaumia sehemu yoyote. Huu ni mshtuko tu ndio maana umeufanya mwili wake kupumzika kwa sasa hivi. Kwa hiyo baada ya muda atarudia katika ufahamu, wala msiwe na shaka kabisa." Kila mtu aliogopa kile kitendo kilichotokea. Basi Sir Leon aliwaza sana kwa nini yule farasi alibehave namna ile. Yule farasi sio kawaida yake kabisa kumdondosha mtu na kuact alivyoact. Basi Sir Leon aliwatuma wajakazi, aliita Dimitri. Dimitri alitokea pale popote alipotokea katika giza. Akaja mbele yake akamwambia, "Naomba uhakikishe ukamkague yule farasi niweze kujua ni kitu gani ambacho kimefanyika." Dimitri alimwambia, "Sawa mkuu." Basi Dimitri aliondoka pale na wafuasi wengine katika kumkagua yule farasi. Kufika kule walikuta farasi katika eneo la shingoni amekwanguliwa sana na ile kamba ambayo ilikuwa imekazwa alikuwa ameishika Princess. Kwa kile kitendo kilimfanya farasi ashindwe kujisikia vizuri na kujisikia maumivu pale ambapo anapozidi kuongeza mwendo na pale ambapo Princess alivyovuta ile kamba ilikuwa inamkaza na kumuumiza. Ndio maana aliweza kumdondosha. Alivyopewa taarifa, Sir Leon alikasirika sana. Alisema, "Lazima nijue nani huyu aliyehusika na hichi kitendo. Hii ni kitendo ambacho kinaonyesha huyu mtu alitaka kumzuru Princess Sofia. Lazima apatikane huyo mtu." Basi baadaye jioni Dimitri aliitwa na Dimitri alimfuata Sir Leon na kumwambia, "Nimeshapata mtu ambaye anaonekana alikuwa katika ile eneo muda wa jioni akiwa anatokea katika sehemu ya farasi wanakoishi." Akamwambia, "Mnajua cha kufanya, mkamateni muulize ni nani aliyemtuma." Basi aliletwa yule kijakazi akiwa amefunikwa usoni, akiwa hajui sehemu alipo. Alianza kuulizwa, "Nani aliyekutuma kufanya hivi? Kwa nini ulimfanyia yule farasi? Kwa nini ulimwekea kile kitu? Kile kama kisu ambacho kilikuwa kinamkata?" Akamwambia, "Sijui mnachoniuliza. Sijui mnamaanisha nini." Basi Waliendelea kumuuliza huku wakiwa wamemfunika kitambaa. Akamwambia, kama unayapenda maisha yako, tunaomba utupe jibu sasa hivi. Nani aliyekutuma? Akasema, sijatumwa na mtu yoyote na wala sihusiki na kitu chochote. Basi Dimitri alianza kumtesa pamoja na wale mabodyguard wengine. Alianza kumtesa yule binti, akawa analia kwa sauti. Jamani, mniache, mniache. Sio mimi, sio mimi. Mwambia, kama unayapenda maisha yako, bora useme nani aliyekutuma. Yule kijakazi aliendelea kukataa. Baada ya kukataa kwa muda mrefu, walianza kumtesa zaidi, lakini hakuongea neno lolote. Dimitri alimtuma kijakazi akapata kumuita Salion. Salion alipofika katika yale maeneo, alimwambia, vipi, mmeshapata jibu? Dimitri alimjibu, hapana, hajaongea kitu chochote. Salion alikasirika sana kwa kile kitendo. Macho yake yalionekana yana hasira sana. Huyu mtu aliyemfanyia hivi mke wangu mtarajiwa atanijua mimi ni nani. Mimi ndo mfalme ajaye wa ufalme wa Grand Chest. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunifanyia ujinga wowote. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kumdhuru mke wangu mtarajiwa. Subiri. Basi baada ya hapo alionyeshwa sehemu alipo yule kijakazi. Aliingia ndani, akamfunua uso, akamuuliza, unanifahamu mimi ni nani? Yule kijakazi akamwambia hapana. Sasa mimi ndo mfalme ajaye wa ufalme wa Grand Chest. Yule binti alivyosikia ufalme wa Grand Chest alikumbuka sifa za ule ufalme. Ni ufalme ambao maprince wake walipigana sana ili kukalia kile kiti cha ufalme. Ni wanaonekana ni maprince ambao wana roho ngumu sana na wakatili na wana mbinu nyingi sana za kupigana. Alivyosikia vile alishtuka sana. Akamuuliza, kama kweli unapenda maisha yako, naomba unijibu, nani aliyekutuma? Aliendelea kusita kujibu, hakusema chochote. Dimitri aliagiza vifaa vya kumkatia vidole na alimwambia, unajua kabisa ukiwa mikononi mwangu ujue kabisa maisha yako yapo hatarini. Je, uko unaonekana ni kijakazi ambaye uko loyal sana kwa bosi wako. Unaonekana unampenda sana bosi wako na huwezi kumfichua siri yake. Lakini una uhakika kwamba utatoka hapa salama? Ambia siwezi kusema, nimeambiwa kwamba nitauawa nikitoa hii siri. Ambia sasa una uhakika gani kama sisi pia hatutakuua? Kwa hiyo ni bora uuawe na bosi wako kuliko kuuawa na sisi, si ndio? Vyote ni vifo. Ukienda kule utauawa na ukibaki hapa pia utauawa. Kwa hiyo hauna chance yoyote ya kuondoka hapa ukiwa mzima. Salion aliendelea kumwambia, afu nasikia una familia ambayo inaishi sehemu fulani na una wadogo zako wawili wanaishi sehemu fulani. Mama yako ni mgonjwa ambaye yupo kitandani anahitaji msaada wa dawa ambaye wewe ndio unayemhudumia. Je, uko tayari na familia yako iangamie ukiendelea kumtetea bosi wako? Yule kijakazi aliogopa sana, alianza kutetemeka akalia kwa sauti. Nisamehe, nisamehe, mimi nimetumwa tu, sio kosa langu. Naomba msiwazuru wazazi wangu tafadhali. Naombeni tu mnizuru mimi, lakini msiwazuru wazazi wangu na wala msimzuru ndugu zangu yoyote. Mnisamehe jamani, mimi nilitumwa tu. Basi Salioni akamwambia, kama unalijua hilo, basi inabidi umtaje aliyekutuma hii kazi. Baada ya kuteswa sana, yule kijakazi aliomba kuzungumza na kusema ukweli. Kwa hiyo Salioni akamuuliza, kwa hiyo ni nani aliyekutuma hichi kitendo ulichofanya kwa ajili ya kumzuru Princess Sofia? Yule kijakazi alijibu, nilitumwa na Princess Elizabeth, sio mimi ambaye niliamua kufanya hivi. Basi baada ya Salioni kusikia vile alikasirika sana. Hakuamini kama Elizabeth angeweza kumfanyia ndugu princess mwenzake kile kitendo. Je, nini kitatokea baada ya ukweli kujulikana? Je, Salioni atachukua maamuzi gani baada ya kujua kwamba princess mwenzake ndo aliyemfanyia Princess Sofia vile ili aweze kudondoka katika farasi na aweze kuumia? Na je, Sofia naye atafanya nini? Tuendelee katika episodi ijayo.